بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. نبدأ مستعينين بالله. Katika majlis iliyopita tulianza kuizungumzia ashirku al-asghar na tukataja baadhi ya mambo ambayo yanaingia katika musamma ashirk al-asghar. Jambo la kwanza, alhalfu bighairi llahi azza wa jal, kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Tukasema hii ni shirki ndogo. Jambo la pili, ashirku fil alfadh, ni ushirikina katika baadhi ya lafdhi ambazo tumezizoea na lafdhi hizo zinatuingiza katika ushirikina. Thalithan, jambo la tatu ambalo vile vile ni ushirikina, ashirku fi niyati wal maqasid, ni ushirikina katika nia na makusudio. Pale ambapo mja anatenda amali ambayo asili yake amali hiyo ni ya ibada na inatakiwa itendwe akiwa amekusudiwa Allah azza wa jalla katika amali hiyo. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu ambao katika matendo yao wanamkusudia asiyekuwa Allah azza wa jalla, katika malengo yao, kwenye matendo yao wanamkusudia asiyekuwa Allah azza wa jalla. Huu ni ushirikina na unaitwa kuwa ni ushirikina katika nia na malengo. Qala hafidhahu Allah, wa min ash-shirki al-asghar, na miongoni mwa yale ambayo yanayoingia kwenye ushirikina mdogo, ashirku fi niyati wal maqasid, ni ushirikina katika nia na maqsad. Wa huwa ma yusamma bishirki al-khafi, na huu ndio ushirikina unaoitwa ushirikina uliofichika. Kariyai, kama vile riya. Qala wa huwa naw'ani, na ushirikina wa aina hii uko aina mbili. Huo ushirikina uliofichika ambao ni ushirikina katika nia na malengo uko aina mbili. Aina ya kwanza arriyau, ni ushirikina katika nia ambao unaitwa arriya, yani kujionyesha. Wa huwa mushtaqqun min ar-ru'ya, na neno arriya limechimbuliwa na kunyofolewa kutoka kwenye neno arru'ya. Arru'ya ni maono. Walmuradu bihi idharu al-ibada, na muradi wa neno arriya ni kudhihirisha ibada, liqasdi ru'yati nnasi laha, ili watu waione hiyo ibada, fayahmaduna sahibaha, kisha wamsifie aliyoifanya ibada hiyo, kama alivyoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar katika taarifu vile vile ya ar-riya. Ni kudhihirisha ibada. Inawezekana ibada hii ilikuwa ni asiri ukaifanya kwa dhahiri, na inawezekana ilikuwa ni ibada ya dhahiri lakini wewe ukaidhihirisha kwa waja. Sasa yani dhahiri yake ukaipanua zaidi. Mathalan as-sala, sala tano za faradhi ni swala za dhahiri, ni ibada iliyo dhahiri, lakini udhahiri wake unaingia kwamba wewe unaisali ili watu wakuone, ndiyo lengo lako hasa. Idharu al-ibada liqasdi ru'yati an-nasi laha, ni kuidhihirisha ibada kwa lengo la kuwa watu waione ibada hiyo ili wamsifie na wamwagie heko yule ambaye ameifanya ibada hiyo. Na hii masala ya riya ni masala hatari mno katika ibada zetu. Tunatakiwa tujikague mara kwa mara katika nia zetu na malengo yetu, kwamba je, Muislamu wa ibada unayoifanya kweli unatafuta uso wa Allah azza wa jalla, kweli unatafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala? Na ili uweze kujitathmini Angalia mathalan unapopitwa na ibada fulani, akili zako za lawama unazipeleka wapi? Leo salatul isha nimeikosa jamaa, akili ya lawama inakwenda wapi? Kwamba nimemkosea Allah au watu watanichukulia vipi pale msikitini? Kwamba kawaida mimi salatul fajr naswali msikiti fulani, sasa leo sijaswali, watu si wataniona mzembe sana? Au leo sijaswali nimemkasirisha Allah. Sasa akili yako inahama wapi haraka haraka? Je, unawafikiria watu? Inawezekana watu unaoswali nao katika msikiti ndio kuna mabosi wako mathalan, au kitu kama hivyo, kwamba mimi ndio imamu wa msikiti wa Kaloleni na leo sijaswali alfajiri, sasa bosi pale itakuwaje? Yani wewe utakuwa na matatizo. Kama umeanza kufikiria bosi atakujadili vipi, hii ibada yako itakuwa ina matatizo. Fikiria Allah kwamba katika hili nimemkosea Allah, narudije kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutaona wakati tunaendelea na mazungumzo haya kwamba katika watu ambao watapata hasara kubwa siku ya Kiyama ni watu waliofanya ibada zao wakiwa na aina hii ya ushirikina, yani wakiwa na ushirikina wa riya. Wakati watu wanakwenda kupewa malipo ya amali zao walizofanya, watu wa riya wataambiwa nendeni kwa wale ambao mlifanya ibada kwa ajili yao. Kama kuna malipo wanayoweza kuwalipa basi watawalipa, na hakuna wakulipa siku ya Kiyama isipokuwa Allah azza wa jalla. Walfarqu baina ar-riya'i wa baina as-sum'ah, na tofauti kati ya hii misamiati miwili, msamiati wa ar-riya na msamiati wa sum'a, sababu hii ni misamiati ambayo yote inatumika kwa maana ya kuidhihirisha ibada ambayo mtu anaifanya. Kwa hiyo Sheikh anasema tofauti baina ya hii misamiati miwili, anna riyaa lima yura min al-amal, msamiati huu wa riyaa unatumika kwa ile amali inayoonekana, kasalati, kama vile amali ya sala, yani mtu akisali kwa ajili ya watu, katika hili tunasema amefanya riya. Wasum'a lima yusma, na asum'a ni riya lakini kwa ibada yenye kusikika, kalqiraa, kama vile kusoma Qur'ani, walwa'dhi, na kutoa waadhi, wadhikri, na ukumbusho, kwamba wewe unasoma Qur'an au unatoa waadhi, lengo lako watu wakuone, hii inaitwa ni sum'a. Kwa hiyo kama ni ibada ya kusikika, kujionyesha kwenye ibada hii kunaitwa sum'a, na kama ni ibada ya amali ya kutenda, kujionyesha katika ibada hiyo ndiyo kunaitwa ar-riya. Na imekuja kwenye hadithi, man samma samma Allahu bihi, yani yule mtu ambaye anafanya ibada ili asikike, kweli atasikika, lakini hana malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada aliyoifanya. Kwa hiyo ni misamiati inayoshirikiana katika kuwakilisha mtu kujionyesha katika ibada, lakini ar-riya ni katika amal na as-sum'a ni katika al-qawl. Qala wa yadkhulu fi dhalika tahaddathu al-insan an a'malihi wa ikhbarihi biha, na inaingia katika hii as-sum'a hata katika matendo ambayo mtu atayatenda alafu baadaye asimulie kwamba kweli uliswali, lakini baadaye ukawa unasimulia jinsi ibada yako ilivyo na jitihada zako zilivyo katika ibada, ili mradi tu watu wajue kwamba na wewe una ibada hiyo. Hii nayo inaitwa as-sum'a. Ijapokuwa asli ya ibada ni ibada ya kutenda, lakini tumeijua na umeidhihirisha kwa watu kwa kupitia mazungumzo yako. Na kuna watu yani sijui tuwaambie, mashaallah, ni hodari mno wa kuondoa mapazia kwenye ibada zao. Yani inawezekana mtu kafanya ibada kwa siri kabisa, alhamdulillah, hali ambayo inatarajiwa kuwa alikuwa na ikhlas, lakini mtu hasikii raha mpaka apate ya kumuelezea ile ibada. Mwambie bana, jana yani hali ya hewa jinsi ilivyokuwa usiku kulikuwa na kibaridi, nilipata tabu wakati natawadha kwa ajili ya tahajjudi mpaka nikachemsha maji. Sasa kuna mnasaba gani utaje tahajjudi kwenye kutawadha?
Wengesema tu wakati naenda kujisaidia maji yalikuwa baridi mpaka nilitumia mawe mathalan. Lakini lazima akutajie kitu uone kwamba da jamaa na baridi lakini kapiga raka mbili usiku. Huyu si mchezo, bongi ya mcha Mungu. Sasa kuna watu hawasikii raha, yani zile ibada walizozifanya kwa siri kama vile zinawakuna kuna yani. Na nafsi zinawaambia hebu zielezeni, zielezeni. Watu hawajui, nyinyi mnaonekana wa kawaida tu. Na ibada nyingi, zisemeni ibada zenu mtapata heshima. Kwa hiyo utakuta mtu anafunguka kusimulia ibada aliyoifanya, inaingia katika sum'a. Waqad qala Allah ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, sema ewe Muhammad, hakika mimi ni binadamu na ni mtu mithili yenu, tofauti yangu mimi naletewa wahi, na katika yale ambayo nimeletewa wahi ni kwamba Mola wenu mnayepaswa kumwabudu ni Allah mmoja pekee. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake kwa ajili ya hisabu na malipo, falyamal amalan saliha, atende matendo mema ili akalipwe malipo mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala katika ibada asimshirikishe pamoja na Allah yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii kama ambavyo inaweza kubeba maana ya ushirikina mkubwa, vile vile inaweza kubeba maana ya ushirikina mdogo. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, asifanye ushirikina katika ibada kwa kumshirikisha Allah na chochote na yoyote. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim fi ma'na al-aya, mwanachuoni Ibn al-Qayyim anasema katika kufasiri maana ya aya hii, ai maana yake kama anna Allaha wahidun la ilaha siwa, kama ambavyo Allah ni mmoja ni mpweke, hana mshirika katika uungu wake, fakadhalika yanbaghi an takuna al-ibadatu lahu wahda, hivyo hivyo inapasa ibada afanyiwe yeye peke yake, la sharika lahu, asishirikishwe katika hilo. Fakama tafarrada bil ilahiyya, kama ambavyo ni mpweke katika uungu, yajibu an yufrada bil ubudiyya, inatakiwa tumpwekeshe katika ibada. Falamalu salih, hivyo basi amali njema, huwa alkhalisu min arriya, ni ile ambayo imetakasika na riya, haina riya. Almuqayyadu bisunna, iliyoshikamanishwa na kufunganishwa na sunna. Yani alamalu salih ni ile ambayo imefanywa kwa ajili ya Allah na imefanywa kwa mujibu wa maelekezo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio inaitwa ahsanu amala kama walivyofasiri wanachuoni, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanasema amali ambayo inaitwa ahsan amal ni amali ambayo ina ikhlas na imefanywa kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na leo siku inamalizika, watu walikuwa katika ibada zao, wale ambao wanajihisi kwamba wanafanya ibada ya maulidi ya Isa ibn Maryam. Na kama sisi tunaamini maulidi ya Mtume Muhammad ni bid'a, yani maulidi ya Isa ni aula zaidi kuwa bid'a. Maana hiyo tarehe 25 imetungwa tu kwamba watu wametunga hii tufanye ndo Isa kazaliwa ili mradi tupate siku ya kusherehekea. Na hata ingekuwa ndo hiyo, hakuna kusherehekea kwa namna hiyo, sababu ni kusherehekea ambako kumetawaliwa na dhana na yakini ambazo si yakini sahihi. Cha ajabu sio watu kusherehekea, cha ajabu ni Waislamu nao akulivalia njuga swala hili, wakajitumbukiza na wao kwenye sherehe za sampuli hii. Wengine hutoa mikono ya salamu kwamba tunawatakia ndugu zetu heri ya Krismasi. Ndugu zako kina nani? Krismasi hiyo kwa mafundisho gani? Kweli haituhusu, lakini wengine kunyamaza wanapata tabu kwamba lazima aseme Aonekane kasema kwa niaba ya Waislamu. Hii ni kwa niaba yako wewe mwenyewe. Sisi kwenye hiyo niaba hatumo. Waislamu sisi kwenye hiyo niaba hatumo. Kama kuna mtu anatoa mkono wa Krismasi kwa niaba ya Waislamu, hapa sisi hatumo. Au nyinyi mmo? Mimi simo. Kama nyinyi mtakuwemo, mimi simo kwenye hiyo niaba.
Sheikh mkoa akatoa, Sheikh mkoa wa Dar es Salaam.
Hiyo si yake.
Kila kasema kwa niaba ya Waislamu na si haramu.
Watakuwa ni Waislamu wao. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya malipo, falyamal amalan salihan. Kwa hiyo tunaendelea na tafsiri ya Ibn al-Qayyim, anasema kama ambavyo Allah ni mpweke katika uungu wake, anatakiwa apwekeshwe vile vile katika kuabudiwa, na ili amali iite kuwa ni amali njema lazima iwe na ikhlas na iwe imefungamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qal waqad tawa'ada Allahu al-mura'ina bilwayl, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi adhabu wale ambao wanafanya ibada zao kwa kujionyesha. Tawa'ada Allahu al-mura'ina bilwayl. Neno alwail linaweza kutumika kwa maana ya onyo la adhabu, lakini neno alwail wanasema vile vile ni jina katika majina ya moto, na wanasema moto huo unaitwa alwail, ni jangwa katika moto. Jahannam yenyewe inaomba msaada wa nyongeza ya moto kutoka kwenye alwail. Kwa hiyo Allah amewaahidi adhabu wale ambao wanafanya ibada zao kwa kujionyesha. Faqala ta'ala, Allah anasema fawailun lilmusallin, cha mtema kuni watakiona wale wanaoswali. Fawailun lilmusallin, adhabu kali ni kwa wale wanaoswali. Alladhina hum an salatihim sahun, sio wote wanaokusudiwa ni wale ambao katika swala zao ni wenye kupuuza. Inawezekana swala ya dhuhuri akaiswali muda wa alasiri, alasiri ikaja kukusanywa muda wa magharibi, na inawezekana akaziacha zote kwa sababu ya ubize wake, akaja kuzikunguta usiku kwa ujumla. Inawezekana mwingine baadhi ya swala anaswali, nyingine haswali, na kwake hii ni kawaida tu. Wengine katika ratiba zao imebaki swala moja tu ya dhuhuri au ya alasiri, alfajiri, maghrib na isha ni za Waislamu wengine, wao haziwahusu. Hawa wote wanaingia katika sahun, wanaswali swala za kizembe. Alladhina hum yuraun, pamoja na kuwa ni wazembe katika swala hizo zilizosalia wanazoswali pia wanajionyesha. Likatumika neno arriya, sababu ibada yenyewe ni ibada ya swala. Alladhina hum yuraun, ambao wanaswali kizembe na wanakuwa na riya pamoja na uzembe walionao. Wayamnauna almaun, na wanawakataza watu misaada ya kawaida, misaada midogodogo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa ameahidi adhabu kwa wale ambao wamejipamba na sifa ya riya katika ibada wanazofanya. Wa akhbara ta'ala anna ar-riyaa min sifati almunafiqin, na Allah ametueleza kwamba kujionyesha ni katika sifa za wanafiq. Kujionyesha ni katika sifa za munafiqin. Allah anawazungumzia kwa kusema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wanafiki wanamuhadaa Allah, wanamchezea shere Allah, Allah naye anawahadaa pia. Yukhadi'una Allah, wanamuhadaa Allah azza wa jalla, wa huwa khadi'uhum, naye pia anawahadaa. Yani hadaa si sifa nzuri. Ukiambiwa wewe una hadaa, maana wewe unaonekana sio mwaminifu. Wenyewe wanasema mjanja mjanja, yani mtu wa kula timing. Lakini hadaa anaposifiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni sifa ambayo inakuja muqayyadan bishirari khalqillah. Ikiwa Allah tutasema ana hadaa kwa waja waovu, basi ana haki ya kusifiwa hivyo, lakini Allah hana hadaa kwa waja wema. Ndio maana sifa za Allah, wanasema wataalamu wa tauhid, zimegawanyika sehemu tatu. Kuna sifa ambazo Allah anasifiwa nazo, Kuna sifa ambazo Allah anatakaswa nazo, kuna sifa ambazo Allah inawezekana akasifiwa kwa sifa hizo na inawezekana pia asisifiwe kwa sifa hizo. Sifatul kamal, sifa zenye ukamilifu, Allah anasifiwa nazo. Allah anasikia, Allah anaona, Allah ni mjuzi, Allah ana nguvu. Hizi ni sifa zinazoonyesha ukamilifu. Sifatun naqs, sifa zinazoonyesha upungufu, Allah anatakaswa na sifa hizi, kwamba Allah hasifiki na sifa hizi. Allah halali, Allah hachoki na mfano wa hizo. Lakini katika kupinga sifa za upungufu kwa Allah ni lazima uthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Unaposema Allah halali, maana yake Allah ana uhai uliokamilika. Allah hachoki, ni lazima uthibitishe kinyume chake tena kwa ukamilifu wake, tofauti na binadamu. Yani binadamu unaweza ukasema hana sifa fulani mbaya, lakini kinyume chake pia hana. Kwamba labda huyu si mzinifu, huo ucha Mungu pia wa kumwogopa Allah ili asizini hana. Inawezekana tu sio mzinifu kwa sababu ana maradhi. Lakini Allah si hivyo. Unaposema Allah hana sifa fulani ambayo ni sifa ya upungufu, lazima ili upatie umthibitishie, yani uwe na yakini kwamba amekamilika katika kinyume chake ambayo ni sifa ya ukamilifu. Kwa hiyo aina ya pili ya sifa za Allah ni zile ambazo anatakaswa nazo, na hizi ni sifa za upungufu. Aina ya tatu ndio hii ambayo inahitajia maelezo, kama al-khidaa, al-makru, al-istihza, sifa mfano wa hizi. Allah subhanahu wa ta'ala husifika kwa sifa hizi pale ambapo sifa hiyo inanasibishwa kwamba Allah anawafanyia waja waovu. Hapo Allah ana haki ya kusifika hivyo, lakini kwa waja wema Allah hasifiki hivyo, kwamba Allah ana vitimbi kwa wacha Mungu, hii hamna. Allah anawafanyia hadaa waja wema, hii hamna. Allah hasifiki hivyo. Lakini kama atasifika kwamba ana vitimbi kwa makafiri, hii ni sahihi. Ana hadaa kwa makafiri, hii ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu maana yake mathalan tunaposoma innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiq wanamuhadaa Allah, Allah naye anawahadaa, kwa sababu aljazao min jinsi al-amal. Hadaya wanafiq kwa Allah, wao wanaona kusema la ilaha illa Allah wamesalimika, ama zimesalimika mali zao hapa duniani, zimesalimika nafsi zao, na wanahisi mpaka yaum alqiyama watasalimika hivyo. Lakini Allah anawahadaa naye kivipi? Kwamba kweli hapa duniani watakuwa hivyo, lakini wakishaondoka duniani cha mtema kuni watakiona yaum alqiyama. Walikuwa wanajiona wana amani, wanamlia timing Allah, kumbe Allah naye anawalia timing. Hii ndio maana ya hadaa, bimaana watalipwa kama vile walivyokuwa wanaichukulia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiq wanamuhadaa Allah, Allah naye anawahadaa. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Taban tumekuja na tafsiri hii kuepuka tafsiri za baadhi ya watu ambazo ni tafsiri za kupindisha. Wanaweza akasema hadaa hapa ni majazi, maana yake ni kadha, hadaa haijakusudiwa kama ilivyo. La, kama ilivyo ndivyo ilivyokusudiwa, lakini kwa maana hii tulioeleza. Hawa wanafiki pamoja na kuwa wanamfanyia hadaa Allah subhanahu wa ta'ala, taban Allah hahadaiki na hadaa za mwenye hadaa, lakini imetajwa kwamba wanamuhadaa Allah kwa kuwa dhana yao ni kumuhadaa, sio kwamba Allah kahadaika. La, tuelewane katika hilo. Yukhadi'una Allah, yani wanaamiliana na Allah muamala wa mtu mwenye hadaa, sio kwamba Allah kahadaika. Kwa hiyo Allah akaamiliana nao kwa mujibu walivyokuja na wao. Wa idha qamu ila salati, na wanaposimama kwenda kusali au wanaposimama kwa ajili ya sala, qamu kusala, wanasimama kivivu. Yurauna nnasa, hizo ibada wanazozifanya pamoja na uvivu wanafanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Kwa hiyo arriya ni sifa katika sifa za wanafiki. Wa an Abi Hurairah marfu'an, Qal, na ilipokewa na Abu Huraira, amesema Abu Huraira maneno yanayosibishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala, Bwana Mtume anasema Allah amesema, na hii ni hadithul qudsi, ana aghna ash-shuraka'i 'ani shirk, mimi ni mkwasi kati ya washirika na ushirika. Mimi ni tajiri, sihitaji ushirika. Man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirka, yoyote ambaye atafanya amali anishirikishe mimi katika amali hiyo na mwingine, nitamuacha yeye na huyo mshirika wake, nitamuacha yeye na ushirikina wake. Allah hahitaji ushirika katika amali. Unasoma Qur'ani, unataka radhi za Allah, hapo hapo unataka watu wakusifie. Allah anasema amali hii mimi sihitaji, sijawa mnyonge wa kuhitajia ushirika katika amali. Wewe binadamu, inawezekana kuna vitu huwezi kuvifanya kwa kuwa nguvu yako ni ndogo, kwa hiyo unahitajia kuwa na mtu ili mfanye pamoja. Kwa hiyo Allah hili hahitaji. Allah anataka ukifanya amali ufanye kwa ajili yake tu. Kama utafanya ili upate thawabu kutoka kwa Allah na watu pia wakusifie, basi Allah atakuachia hao watu wakusifie, kwake hutokuwa na chochote wala hutoambulia chochote. Rawahu Muslim. Ai, maana ya hadithi hii, man qasada bi'amalihi ghairi min almakhluqin, yoyote ambaye atamkusudia katika amali yake tofauti na mimi katika viumbe, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na mshirika wake na ushirikina wake. Na katika mapokezi ya Imamu Ibn Majah, fa ana minhu bari wa huwa lilladhi ashrak, mimi nitakuwa mbali kwenye ulipaji wa amali hiyo, wa huwa lilladhi ashrak, na hiyo amali itakuwa ni kwa yule mwingine aliyemshirikisha nami. Ndio maana mwanzo tunaelezea riya, tukasema watu wa riya watakuja kuambiwa yaum alqiyama, kachukueni malipo kwa wale ambao mlifanya ibada ili wawasifie, na hawatopata kitu. Ibn Rajab ana maneno mazuri hapa, tuwe makini nayo. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali, i'lam anna al-amala li ghairi Allahi aqsam, tambua kwamba amali inayofanywa akakusudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali hiyo imegawanyika sehemu kadhaa. Fataratan yakunu riyaan mahdha, mara nyingine amali inafanywa ikiwa na riya, tena riya iliyo safi, Ar-riyaul mahdh, riya ambayo wala haijachanganyika na ikhlas. Yeye ni mtu kafanya lengo lake moja kwa moja, yeye ni watu wamsifie wamuone. Kahali almunafiqin, kama hali ya wanafiki wanaposali, kwa aya tuliyoisoma na Sheikh ameiandika tena, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Hawa kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho ni kuwaonyesha waja. Wa hadha ar-riya'ul mahd, na riya ya sampuli hii, riya iliyotakata, la yakadu yasduru min mu'minin fi fardhi salati wasiyam, ni muhali mno riya hii ikapatikana kwa mu'min labda katika ibada ya faradhi ya swala au ya funga, kwamba wewe umefunga au umeswali mwanzo mwisho unataka watu wakuone tu. Waqad yasduru fi sadaqa, lakini inawezekana hii aina ya riya ikapatikana kwenye sadaka au alhajj alwajib, au ibada ya hija ya wajibu ambayo ndio hija ya kwanza, au ghairihima min al-a'mali adh-dhahira au allati yata'adda naf'uha, au amali nyingine tofauti na sadaka na hija, katika amali za wazi ambazo manufaa ya amali hizo hufika kwa wengine. Anasema fa inna al-ikhlasa fiha aziz, ikhlas katika amali za sampuli hii ni jambo zito mno. Hivi inawezekana kweli Muislamu unakuja kuswali salatul isha, yani lengo lako wewe watu wakuone tu, ndio hivi moja kwa moja, huna jingine? Sheikh anasema hilo ni gumu. Kufunga pia unafunga kwa ajili ya kuogopa kuitwa kobe mfano, hilo pia ni gumu. Lakini kuna ibada yani riaa kuingia rahisi mno, kama ibada ya sadaka au ibada ya hija. Hizi ibada zinaonekana ziko wazi wazi, na ni ibada ambazo sio kila mtu anaweza kuzifanya, ni watu maalum. Kwa hiyo ule umaalum mara nyingine pia unataka utengeze uraiani.
Mimi nimehiji bana, kwa hiyo niiteni alhaji, basi utaitwa alhaji fulani fulani. Sasa kama alohiji aitwe alhaji, na maana huyu anayeswali pia atafutiwe jina lake, yeye naye ataitwa almusalli fulani ibn fulani. Yani hija mara moja tu, lakini kila anayehija anataka aitwe alhaji. Hii swala ya kila siku hatujaona mtu anataka aitwe almusalli, kwamba huyu bana ni almusalli Hasan, huyu almuzaki fulani, huyu almutasaddiq fulani. Hamna, imebaki tu kwenye hija. Na hii ni ishara kwamba mtu anajitutumua na yeye aonekane kwamba kafanya ibada ya gharama ambayo wengine hawawezi kuifanya. Wengine wakishatoka hija basi wamekuja msikitini, yani swala yake pia anaswali kialhaji haji, yani kizembe ile inaitwa, kaingia na msuli wake na hafu kanzu yake, hana wasiwasi kabisa, Allahu akbar. Yeye ni kistaafu kama yuko ofisini anapuziwa na mkefu AC. Sheikh, mbona swali kizembe? Nimeswali mwezi mzima Saudia. Swala moja kule ni sawa na swala 100,000 hapa kwenu. Hapa mimi najalizia jalizia tu, lakini zile za mwezi zinanitosha. Wako Waislamu wa sampuli hiyo. Hii ni ishara kwamba hiyo hija kaikanyaga. Inawezekana haijavuka hata nywele zake za utosi. Sheikh anasema ikhlas katika amali kama hizi za wazi au zile ambazo manufaa yake yanawafikia watu wengine, ikhlasi ni nzito. Wa hadha al-amal, na amali ambayo imechanganyika na riaa hiyo, riaa iliyo safi, la yashuku muslimun annahu habit, Muislam hana mashaka kwamba amali hiyo thawabu zake zimebatilika. Zaidi ya hapo, anna sahibahu yastahiqu al-maqta min Allah wal-uquba, aliyefanya hivyo anastahiki kuadhibiwa, yani thawabu hana na adhabu atapata. Wewe umefanya khairi, ulikuwa na riaa, ile khairi hulipwi bali utaadhibiwa. Ndio maana katika hadithi wale watu watatu ambao amewaelezea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio watu wa awali watakaoingia motoni, wote wale wameteswa na riaa, wanifanya amali nzito nzito. Mmoja kafa katika jihad, mashaallah, fi sabilillah, watu wanamhukumu hivyo. Alikuwa shujaa jasiri wa kupambana mpaka mwisho akauawa. Yaum alqiyama anaulizwa, wewe vipi? Sema ya Allah, mimi mbona kwa ajili yako nimeuawa, nimepigana sana. Watu walikuwa wenyewe wanaona jinsi nilivyopambana. Kamba kweli umefanya, lakini ulitaka tu watu wakuite shujaa, ushaitwa, na hayo ndio malipo yako. Vua viatu, zunguka kushoto, utakutana huko na Zabania, watakuelekeza mwisho wa safari. Ataletwa mwingine ambaye alikuwa ni msomaji mzuri wa Qur'ani. Ehe, na wewe imamu mathalan, mimi ya Allah nimesoma Qur'ani usiku mchana kwa ajili yako, watu wamesikia maneno yako, kheri. Ataambiwa sahihi kabisa, lakini ulifanya ili watu waseme una sauti nzuri. Kweli Qur'an tunatakiwa tusome kwa sauti nzuri, eh? Lakini wengine huongeza mbwembwe kwamba hapo nyuma yuko jamaa fulani, kwa hiyo mimi nikipiga qiraa yule jamaa atanikubali, na yule jamaa akinikubali mimi katika maisha nimetoboa. Wengine ile istau anacheki safu, hapa kuna watu ambao wanahitajia mabadiliko ya sauti au wote wa kawaida tu. Istau, yule kule, yule anahitajia kinanda, basi akiingia hapa mbele mtakoma. Siku hayupo mtaona tuna mabadiliko, mtakula mchemsho kwenye kisomo. Kwa hiyo wewe kweli umesoma, lakini ulikuwa unataka watu wakuite kwanza fulani, masha Allah, ukikaa nyuma yake tarawih uchoki yule. Anasoma kijana kama Nune. Mnamjua Nune? Yule mdudu anatiwa kijiti wala sijui anaitwaje. Ananungunika mno, watoto wanamtia kijiti kwenye mgongo huku. Alafu anampiga piga, anakuwa kama anataka kupuruka, lakini ndo tayari ametiwa kijiti nyuma ya mgongo hapa. Anaitwa Nune yule. Sasa kuna watu wana sauti kama Nune, mama, wanajua kunungunika kana maskani ya kipanda mlima. Kwa hiyo wewe umenungunika kweli, lakini si kwa ajili ya Allah. Na wewe vua viatu, pita kushoto. Hata kuja watatu ambaye alikuwa ni mtu wa sadaka, mashaallah.
Bana, tulikupa mali uliifanyaje? Nimetoa sana ya Allah. Sema sahihi, umetoa, lakini si kwa ajili yangu. Umetoa ili watu waseme kwamba unatoa sana, na kweli watu wamesema, hayo ndio malipo yako, na wewe pita kushoto. Kwa hiyo hawa wameingiza riaa katika amali, wamekosa thawabu, lakini zaidi ya hapo wameadhibiwa. Ili uone hatari ya riaa. Maana kama riaa itabatilisha amali yako, utakwenda wapi? Utakosa cha kukuingiza peponi, maana yake utaingizwa motoni. Qala wataratan, na mara nyingine, yakunu al'amalu lillahi wa yusharikuhu ar-riya. Amali unaweza ukaifanya kwa ajili ya Allah, lakini panaingia ushirika wa riaa pale. Vyote viwili vinakutana. Hii ya kwanza ni riaa mwanzo mwisho. Aina ya pili, anasema Ibn Rajab, kuna kutaka radhi za Allah, lakini vile vile kuna sehemu ya riaa katika amali mtu aliyofanya. Fa insharakahu min aslihi, ikiwa ile riaa itashiriki katika amali kuanzia asli, mwanzo wa amali, fanususu sahiha tadullu ala butlanihi, dalili sahihi zinaonyesha ubatili wa hiyo amali. Yani mwanzo umeanza amali yako we umeianza kwa ajili ya watu. Sasa dhahiri ya maneno ni kwamba hata uko mbele ikiingia ikhlas, palitakiwa pashikane na huku mwanzo. Madamu mwanzo pameshaharibika, huku mbele hapafai tena. Ndiyo maana ya haya maneno. Anasema fa insharakahu min aslihi, ikiwa riya itashiriki kwenye amali kuanzia kwenye chimbuko, kwenye asli, fanususu sahiha tadullu ala butlanihi, dalili zinaonyesha kubatilika kwa amali hiyo. Wa amma in kana al'amalu lillah, lakini amali inapokuwa kwa ajili ya Allah, yani mwanzo umeanza na ikhlas, yani umeingia msikitini unaswali mashallah, uko peke yako, kwamba hii unapiga hii ni kwa ajili ya Allah. Mara akaingia mdosi wako, ukamhamishia nia kwamba sababu jamaa akaingia yule, wacha nimuonyeshe kwamba mimi nikiswali sinaga mzaa, sitingishiki. Wa amma in kana al-amalu lillah wa tara alayhi niyatu riya, amali imeanza kwa ajili ya Allah, lakini baadaye wakati inaendelea ikaingia riya. Fa in kana khatiran thumma dafa'ahu fala yadhurruhu bighairi khilaf, ikiwa ile riya imekuja kama upepo fulani, akapambana akaipoteza ile riya, wanasema hii haidhuru katika amali. Tuje hapa hapa katika swala, tumeanza kuswali, alhamdulillah, umeanza na khairi, ukasikia watu wanakuja msikitini, ukaona kinafsi kinakuitaita uonyeshe ushirikiano kwamba hao wanaingia, wakiingia hapa wanatakiwa wajue kuna nani anaswali, lakini ukapambana ukasema ngoja nifanye kama vile hakuna mtu anaingia, mimi ni concentrate na swala yangu tu. Bi maana umepambana na nafsi ukaighilibu ria. Wanasema ukiweza kulifanya hilo, basi kale ka upepo karia kalikopita hakatoathiri amali yako. Wa in istarsala ma'ahu, lakini kama atajimwaga mwaga na hiyo riya iliyomvamia, fahal yahbitu amaluhu au la, je, amali yake itabatilika au haitobatilika? Fayujaza ala asli niyatihi, ili alipwe kwa asli ya nia yake. Yani mwanzo alianza na ikhlas, lakini ria ikaingia baadaye na akaenda nayo mpaka mwisho. Je, atalipwa kwa mujibu wa nia yake? Anasema fi dhalika ikhtilafun baina alulama'i min as-salaf, katika hili kuna ikhtilafu baina ya wanachuoni wa kale. Faqad hakahu al-Imam Ahmad wa Ibn Jarir wa rajaha anna amalahu la yabtulu bidhalik. Hili limeelezwa na Imamu Ahmad na Ibn Jarir, na wao wameupa nguvu ama wameipa nguvu kauli inayosema kwamba hiyo amali haitobatilika, wa annahu yujaza biniyatihi alula, na kwamba huyu mtu atalipwa kwa nia yake ya kwanza. Wa huwa marwiyun anil Hasan wa ghairihi, na hii vile vile kauli imepokelewa kwamba ndiyo kauli ya Hasan al-Basri pamoja na wengine. Maana yake iko kauli tofauti na hii pia, kwamba ikiwa riaa itaingia wakati amali ishaanza na akashindwa kuizuia mpaka anamalizia amali yake, Bado ana riya, iko kauli inayosema hiyo amali imebatilika, kwa sababu itakuwa ni amali nusu, Allah kafanyiwa nusu, nusu kafanyiwa mwingine. Ndio vile vile umeshaonyesha ushirikiano na Allah hataki kitu hiki. Salatu dhuhuri raka 4, we mbili umeswali kwa ajili ya Allah, mbili umeswali kwa ajili ya binadamu, na Allah anataka 4 kamili. Mbili hizi anazingoja wakati wa salatul fajri, sio ya dhuhuri. Kwa hiyo Allah atachukua nusu amali hii, pia ni matatizo. Kwa hiyo hata kauli ya wale waliosema kwamba inarudishwa kwa sababu imeharibika huko mbele ni kauli ambayo vile vile wajihi. Wallahu a'lam, baadhi ya wanachuoni wanatofautisha, wanasema amali ambayo ina mahusiano mwanzo wake na mwisho wake, ikiingia ria na mtu akashindwa kuizuia ria mpaka akamaliza amal bado ana ria, amali hiyo imebatilika hata kama imeanza katika msingi wa ikhlas. Lakini kama ni amali inayoachana, mwanzo panapoingia ikhlas alafu mwisho ambako panajitegemea pakaingia ria, kule mwisho kumeharibika, huku mwanzo kunafaa. Mathalan, qabla dhuhur labda raka 4, umeswali mbili, mashallah, safi kabisa. Umeanza hizi mbili nyingine zimeharibiwa na ria. Hizi mbili za kwanza zitakuwa safi, hizi mbili za pili zitakuwa zimechafuka. Ijapokuwa asili yake hizi nne ziko pamoja, lakini zinaswaliwa mbili mbili. Kwa hiyo anasema ikiwa amali imeachana, hii ya kwanza umekuwa na ikhlas, mwisho umekosa ikhlas, kama inaachana hii ya mwisho ndio itatenguka, hii ya kwanza itakubaliwa. Lakini kama amali ina mahusiano yote ni moja, mfano hiyo swala labda ya rakaa mbili ndio hiyo hiyo, yani rakaa ya kwanza ina mahusiano na rakaa ya pili, kwa sababu ili ya pili iitwe ya pili lazima ya kwanza ipatikane. Kwa hiyo kama ya pili itaingia riya ukamaliza na hiyo riya, ina maana itakuwa imeharibu pia hii ya kwanza. Au amali ya sadaqa mathalan, umetoa sadaqa kwa mtu ameenda, labda ulikuwa uko mwenyewe tu, kuja kwamba bana chukua hii kale, mpa mtu 5,000, kaenda kaja mwingine umempa. Umekaa na rafiki yako akaja mwingine, sadaka ba. Ukafanya tu ili mradi rafiki akuone kwamba na wewe unatoa sana, ukamshirikisha katika nia. Ya mtu wa kwanza na ya mtu wa pili itakuwa sahihi, lakini ya mtu wa tatu itakuwa batil, kwa sababu hizi sadaka zinaachana. Yani wa kwanza malipo yake yanajitegemea, wa pili yanajitegemea, na huyo wa mwisho pia inajitegemea. Huenda tafsiri hii ikawa ndio sahihi zaidi katika hili. Ala kulli hal, haya yote wameeleza wanachuoni. Asli ni kwamba tunatakiwa tuwe na tahadhari kutokana na mdudu huyu wa arriya. Ni mdudu hatari mno. Wallahi watu tutakuja kujuta yaum alqiyama. Mtu anaonekana anafanya juhudi katika hii dunia. Kuna watu hawakeshi, hawalali majumbani mwao, dhahiri inaonekana wanazunguka kwa ajili ya khairi. Sasa pakosekana ikhlasi hapa ni hatari jamani. Allah turuzuku ikhlas. Tofauti na hivyo, wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Sheikh anatoa wasia na yeye, fatahafadhu ala a'malikum min ash-shirk a'zamu mimma tatahafadhuna ala anfusikum min adaikum. Tahadharini jamani katika amali zenu na ushirikina kushinda mnavyo tahadhari juu ya maadui zenu. Yani jinsi ulivyo na tahadhari ili adui asikudhuru, unatakiwa uwe na tahadhari zaidi riya isiingie katika ibada yako. Sababu na riya ni adui mkubwa katika ibada. Qala wa a'zamu mimma tatahafadhuna ala amwalikum min as-surraq, na kuweni makini katika hili kushinda mnavyokuwa makini na mali zenu zisiibiwe. Fa inna khatara ash-shirki 'azimun, hatari ya ushirikina ni kubwa. Nas'alullah lana wa lakum as-salama wal ikhlasa fil qawli wal amal. Allah tuepushe. Hii inaitwa ashirku fi niyati wal maqasid. Kwa hiyo aina ya kwanza ni ar-riya. Aina ya pili iradatul insani bi'amalihi dunya, ni mtu kufanya amali lakini lengo lake apate mapambo ya dunia. Anafanya amali ambayo hufanywa kwa ajili ya Allah, Yeye anaifanya ili avune dunia kupitia amali hiyo. Hii nayo pia ni ashirku al-khafi. Qala iradatu al-insani bi'amalihi ad-dunya naw'un min anwa'i ash-shirki fi an-niyyati wal-qasd. Mtu kufanya khairi ilikiwa lengo lake apate maslahi ya kidunia, hii ni aina katika aina za ushirikina kwenye nia na malengo. Kwamba mimi bosi wangu labda ni mtu wa khairi, napenda sana swala, na watu wanaoswali labda wana heshima fulani katika ofisi. Kwa hiyo utakuta mtu ukifika muda wa swala, inshallah kabla adhana dakika 5, jamani mimi naelekea msikitini, Ili bosi akipata taarifa kwamba fulani mashaallah, siku za weekend anachukua weekend mpaka kwenye sala, lakini siku za kazi anaswali vizuri. Lengo lake ni nini? Ikitokea promotion inawezekana mimi nikakumbukwa, sababu naonekana ni mtu wa ibada. Sasa hii ndiyo kutafuta dunia kupitia amali ya akhira. Qad hadhara Allahu minhu fi kitabihi, na suala hili Allah amelitahadharisha ndani ya Qur'an. Wa hadhara minhu rasuluhu fi sunnatihi, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelitahadharisha swala hili katika mafundisho yake. Wa huwa swala lenyewe an yurida al-insanu bil amali alladhi yubtagha bihi wajhu Allah matma'an min matami'i dunya, ni mtu kutafuta kupitia amali ambayo hufanywa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akaifanya kwa ajili ya kutafuta mambo ya kidunia, hadhi za kidunia. Wa hadha shirkun yunafi kamal at-tauhid wa yuhbitu al-amal, na huu ni ushirikina ambao unapingana na ukamilifu wa tauhid na ni sababu ya amali ya mja kubatilika. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah mtukufu aliyetakasika anasema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yoyote ambaye atakuwa anataka kwa amali ya akhira anayoifanya, ay man kana yuridu bi'amalihi, yoyote ambaye atakuwa na nia katika amali yake alhayata ad-dunya, ya kutafuta maisha ya dunia, wa zinataha, na mapambo yake, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tutawapa malipo ya amali zao kwa ukamilifu katika hii dunia bila ya kupunguziwa. Yani umefanya amali kwa ajili ya dunia, kama ni cheo inawezekana ukapata mambo ya kukuendea vizuri, lakini ndio umemaliza hivyo. Inawezekana kweli bosi akakuona kwamba wewe ni mtu wa kheri, akakupa hicho cheo. Ukishapata cheo manake ndio umeshalipwa, kwa sababu si ilikuwa ndio dhamira yako. Sasa yauma alqiyama utapata nini? Na taban hii nuwafi ilayhi ma'malahum fiha, inawezekana ukalipwa kwa namna nyingine. Yaani umefanya kheri lakini si kwa ajili ya Allah, kwa kutaka kitu fulani, ukalipwa kwa kupewa kitu kingine katika dunia hii hii. Ndio maana masahaba walikuwa na tahadhari dunia inapowafungukia, wasema isijekawa ndio tunalipwa hivi alafu yaum alqiyama tukose malipo. Walikuwa na tahadhari hiyo. Lakini sisi kila ukufungukiwa, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, ndio khairi zenyewe hizi. Sasa ukishajimwaga mwaga namna hiyo, inafika wakati utakuwa na akili kama zile za Qarun, innama utituhu ala ilmin indi. Lakini ukiwa na tahadhari utatekeleza haki ya Allah katika mali uliyopewa, na hapa utakuwa wewe ni mshindi katika mali. Allah anatutambua wallahi kuliko tunavyojitambua sisi. Kuna watu humu lao watajaliwa uwezo, basi wengine tutahama mjini. Sasa hawa kheri yao wabaki hivyo hivyo tu na hela ya sukari na hela ya dona. Na utawaona watu hawa wakifungukiwa hata kwa siku moja, jinsi walivyo na jeuri. Ukimtazama, mtazama sawa, alafu unakaa una njaa wewe hujala, njoo hapa. Chukua hii kale. Haijalishi mko katika mazingira gani. Na kwa sababu una njaa kweli, utasema vunja heshima, tengeneza mwili. Utachukua hela utakwenda kula. Ashakudhalilisha. Sasa huyu akipata vijihela hela vya kutosha kidogo, si anakuondoa mjini? Sheikh, naona wewe unakaa mjini alafu una hadhi ya kukaa mjini. Mimi nitakupangishia Tengeru kule.
Anakupeleka nje ya mji. Lakini Allah anawapa waja wake kama vile anavyowatambua na kwa mujibu wa vile ambavyo kuna maslahi kwao vile vile. Kwa hiyo hii kupewa inawezekana kile ambacho umekusudia katika dunia ukakipata, au ukapewa kingine katika mambo ya dunia, labda afya, au ukaepushwa na baadhi ya maradhi au. Man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, yani Allah ndio anachagua cha kukupa kwa muda anaotaka yeye, lakini anyway malipo yako yataishia hapa hapa. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ambao wamefanya amali kwa ajili ya dunia watapewa malipo yao duniani, lakini yaum alqiyama hawatoambulia isipokuwa moto. Wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun, zitabatilika thawabu za yale waliokuwa wanayafanya na itakuwa ni batil amali zao, hawatopata malipo ambayo yalitarajiwa kwa mujibu wa amali hizo walizofanya. Qala wa ma'ana al-ayatayn al-karimatayn anna Allah subhanahu yukhbiru anna man qasada bi'amalihi al-husul ala matami'i ad-dunya faqat fa inna Allah yuwaffiru lahu thawaba 'amalihi bis-sihhati was-sururi wa bil-mali wal-ahli wal-waladi. Maana ya aya mbili anasema ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha katika aya hizi mbili kuwa yule ambaye amekusudia katika amali yake kupata mambo ya kidunia tu, mambo ya kidunia tu, fa inna Allah yuwaffiru lahu thawaba amalihi fi dunya, Allah atampa malipo ya amali yake katika dunia kwa kumpa siha, furaha, mali, mke, watoto. Wa hadha muqayyadun bil mashia, lakini hili limefungamanishwa na utashi wa Allah, yani Allah akitaka anakupa. Kama qala ta'ala fi al-ayati al-ukhra ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, tutampa kile tunachotaka kwa tunayemtaka. Kwa hiyo inawezekana kile ulichokusudia pia ukakikosa, lakini ukawa umelipwa kwa namna nyingine. Ile kuishi kwa amani pia inawezekana ikawa ni malipo ya ile khairi unayoifanya kwa ajili ya dunia. Kwa yule ambaye atafanya amali lengo lake likawa ni dunia pekee, atalipwa malipo yake yaum alqiyama, atuambulia kitu. Wa haulai alladhina wa haulai laysa lahum fil akhirati illa an-nar, na watu wenye nia hizi hawatoambulia yaum alqiyama isipokuwa moto. Liannahum lam ya'malu ma yukhlisuhum minha, kwa sababu hawajafanya kile ambacho kitawaweka mbali na moto. Wa kana amaluhum fil akhirati batilan la thawaba lahu liannahum lam yuriduha, na amali zao yaum alqiyama zitakuwa batili, zikose thawabu kwa sababu hawakufanya kwa ajili ya akhira. Taban unatakiwa ufanye ibada kwa ajili ya Allah, lakini dunia ikijipendekeza kwa sababu ya ibada unatakiwa uipige. Sawa sawa. Kwa mashekhe, wewe unaswali tunahisi utakuwa mwaminifu, tunakupa kitengo cha fedha. Sema mimi sijaswali ili nipate kitengo cha fedha. Kweli hujaswali, lakini Allah akakuletea hii khairi, ikumute kwa ajili ya Allah. Kama ulikuwa unaswali kutafuta hilo, hapo umeumia. Kama ulifanya ibada kwa ajili ya Allah, kupitia ibada watu wakaona huyu mtu mbona atatufaa, inaonekana huyu ni mtu wa kheri, na alhamdulillah wengi wamepata fursa kupitia njia hiyo. Katika watu wanaoaminika ni Waislamu, kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu, pamoja na ubaradhuli tulionao, lakini baadhi ya watu wanatuamini kwamba wewe kazi yako ukimpa Muislamu halewi. Sawa sawa, kwamba labda umempa huyu ndio dereva wako, halewi huyu Muislamu, hata ukimwambia awahi anaweza akawahi. Maana Muislamu ukimwambia wahi saa 2 uwe hapa, saa 2 kweli ndio nimewahi mimi Muislamu, salatul fajr na swali jamaa, wala hujanitesa. Lakini mwingine saa 2 ndo anapiga mswaki. Inawezekana kila siku mnakosana, mbona wewe unachelewa? Kuchelewa wenyewe kaja saa 2. Lakini Muislamu hili wala sio zoezi gumu. Kwanza ibana kazi yetu tunaanza saa 1, inawezekana kabla ya saa 1 akawa amefika. Hata kama hajafika, lakini tafsiri yake ameamka kabla ya muda huo. Kama kachelewa, kachelewa tu kwa dharura zake.
Kwa hiyo kweli Muislamu kwa muonekano wake kama Muislamu amekuwa anaaminika sana katika jamii kwa mujibu wa Uislamu wake. Leo mpaka tunawekwa katika mazingira hatarishi, lakini kwa Uislamu wako tu, kwamba huyu Muislamu bwana tunamkabidhi hawa watoto wa kike. Watu wa safari za kitalii wanajua, wanaosafirisha watalii, kuna season wanakujaga mpaka watoto wadogodogo. Basi nani Muislamu wewe, nenda nao, sababu inajulikana wewe kwa sababu Muislamu utakuwa katika amani. Asiyekuwa Muislamu inawezekana akawajeruhi. Kweli ni mazingira hatarishi, lakini watu wamekuamini kwa mujibu wa muonekano wako kwamba labda Ramadhani unafunga wewe, unaonekana unaswali, na hukuyafanya haya ili utengeneze fursa katika kazi. Umeyafanya haya utengeneze fursa ya kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah akakuletea dunia kwa kheri hiyo uliyoifanya. Hii inakuwa ni nurun ala nur. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Na siku zote kama itakavyokuja katika hadithi, yani dunia inakutafuta na wewe akhira unaitafuta. Ndio asli ya mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa atafute akhira, dunia yeye itamtafuta. Maana yake ni nini? Yani hata kazi unayofanya kwa ajili ya kujitafutia maisha yako ya kila siku, iwe unafanya ile kazi ili uitengeze pia akhira yako, kwamba nafanya kazi nitasomesha wanangu dini kupitia ninachopata, nafanya kazi nitalinda heshima yangu kama Muislam, sitakuwa ombaomba, nitakuwa nakula kazi ya jasho langu. Nafanya kazi ili hata nikiingia katika ibada niwe na utulivu kwamba tayari nina kijio kiko nyumbani, na swali salatul fajr nina utulivu kidogo. Sifikirii baada ya salatul fajr nitampiga rungu nani, baada ya salatul isha nitamgongea nani. Na kipato cha ziada nawasaidia wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo kama dunia yako utaisakhirisha katika kuitafuta akhira, utaona dunia inaandamana kukutafuta wewe. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama utaiweka dunia hapa, hata ukipewa yote haikutoshi. Ndio maana leo angalia mtu tajiri zaidi kuliko wote duniani, inawezekana ni miaka 70 bado anakwenda ofisini, na hela yake alionayo lau ataishi hata miaka 500 atakula na ataacha. Taban lengo lake si kwamba akusanye mali afanye kheri, labda alinde tu heshima yake ya duniani kwamba huyu bado tajiri hajaporomoka. Zikitoka takwimu za kila mwaka anaonekana bado yuko pale pale alipo. Lakini Muislamu hata akiendelea na hili kwamba nalinda nafasi yangu katika uwezo, lakini vile vile nakuza nafasi yangu katika kuitafuta akhira, kwamba kila kipato kinapoongezeka, kila ninapopanua ndio ninavyozidi kupanua wigo katika kuitafuta akhira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye himma yake itakuwa ni kuitafuta tu dunia, Allah atampa kipigo cha vitu vitatu. Kwanza, ngoja tumalize hii hadithi. Kipigo cha kwanza, atamtawanyishia mambo yake. Yeye itakuwa kila siku anasaka tu, mchana anatafuta, usiku anatafuta, anachokitafuta hakijulikani. Yeye ni anacho lakini bado ana njaa. Mnajua kuna watu wana hela alafu ukiwatazama hawafanani na hela. Yaani kabisa wewe mweupe umependeza kuliko yeye. Na inawezekana unapoongozana naye watu wakakupa shikamoo mkuu, alafu yeye kijana vipi? Wakati kidunia yeye ndio mkuu, wewe ndio kijana. Lakini hafanani maskini na hela. Sasa wewe una hela alafu ufanani, kuna faida gani? Sio kwamba zahidi sana apende dunia, Dunia inamkataa, inamtoa jasho na hela zake. Kuna watu wana hela wananeemeka wengine. Hawa ni kwamba kila anavyokusanya anaona bado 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 bado. Ndivyo ilivyo, kama dunia umeijaza hapa, dunia yote huwa haikutoshi.
Hili ni pigo la kwanza. Pigo la pili, Allah atamwekea ufakiri mbele ya macho yake. Yeye namba moja, mambo yake yanatawanywa. Namba mbili, anawekewa ufakiri mbele ya macho. Kwamba inawezekana mimi bana ni benki nikiwa na B moja tu, mimi basi. Ikifika hiyo moja anasema nikipata mbili. Kwa hiyo kila namba inavyopanda na yeye anapanda zaidi. Mpaka inafika wakati watoto wanamuombea afe kwamba mzee anazo lakini kabana. Ukishakufa watu huko ndio wanajinafasi, wanajua kumbe kweli mzee wao alikuwa na hela bana. Ni ule ufakiri ambao umewekwa kwenye macho, ni pango mingi. Lakini jambo la tatu, utakachopata katika dunia ni kile ulichoandikiwa tu. Kama leo wewe hangaika, utakachoingiza 50 ni 50. Ingia ardhini, panda mbinguni, itabaki kuwa ni hiyo hiyo 50. Upande wa pili, yule ambaye himma yake itakuwa ni akhira, Allah atampa mambo matatu vile vile. Allah atamkusanyia mambo yake. Kukusanyiwa mambo yako ni kwamba watu wanakuona mishemishe zako za kawaida tu na maisha yako yanakwenda. Yeye ni wakati wa swala, wewe unaswali alhamdulillah. Shughuli zako zinaendelea kama kawaida. Anayekuona anakuona, bana wewe unaratibu ratibu vipi mambo yako? Yaani kuna mtu akimwambia njoo kwenye darasa akwambia muda shekhe. Kweli nina hamu ya kusoma lakini muda. Huyu kaangazwa na dunia. Kama dunia yake anaweza kuiratibia muda, alafu akhira ndo hana muda, anatakiwa apangiwe na mtu mwingine. Kwamba shekhe, unajua mimi ratiba zangu, hebu nitazamie muda, sijui saa ngapi nitasoma. Hii dunia yako nani kakupangia muda ukahangaike? Huku umejipangia mwenyewe, huku upangiwe na watu wengine. Huyu kashangazwa huyu. Anahitajia dua kama sio ruqya. Kwa hiyo hili ni pigo la kwanza, huyu ambaye atembea tembea. Tunakuja kwa huyu akhira, tumetaja neema ya kwanza, Allah anamkusanyia mambo yake, mambo yake yanamwendea vyema kabisa. Waja'ala ghinahu fi qalbihi, na Allah utajiri wake atamwekea kwenye moyo. Na utajiri wa moyoni ndio utajiri, yani kule kukinai. Huu ndio utajiri kuliko utajiri wa fedha, kuliko utajiri wa aina yote. Yani mwenye qanaa ndio tajiri. Qanaa maana yake nini? Umetafuta wewe, umetafuta, jioni umelala na 50,000, alhamdulillah. Hiyo ndio riziki yangu ya leo. Kesho tafuta tena, umelala na 100,000, alhamdulillah. Sio kwamba kwa nini mimi nina 50 leo haitoshi. Ndio hiyo hiyo. Haitoshi, yatosha, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe ridhika tu, usijikondeshe bure. Sasa watu wanaopata tabu ni wale ambao kwa nini, kwa nini hii haitoshi, haitoshi. Hawa hata akipewa dunia nzima haimtoshi kweli. Wakati nasoma kulikuwa na bwana mmoja, yeye ni anakaa kwenye geti lakini ana kitambi kuliko mabosi wake. Yeye kazi yake kuwafungulia geti mabosi. Kitambi hiki mashallah. Anakaa tu kwenye kibanda, jua lake, mvua yake, lakini karelax mashallah. Amuulize bana, vipi wewe, mbona kamshahara kako kadogo tu? Halafu unaonekana umenawiri kabisa. Akisema nimeridhika na hichi ambacho napata. Na kweli karizika. Na kurizika ndio siri ya mafanikio hapa duniani. Kurizika jamani ni tofauti na kubweteka. Sawa sawa, kuridhika ni tofauti na kubweteka. Kuridhika yani unafanya kazi ulishojaliwa na Allah, unamshukuru Allah kwa kile ambacho umejaliwa. Kubweteka wewe umejiachia tu kwamba kinachoingia ndio hicho hicho, hakuna kazi unayofanya, sema wallahi na qanaa. Hii sio qanaa, huu uzembe. Huko kubweteka, na Muislamu hatakiwi abweteke. Muislamu ni mtu wa kufanya kazi, maisha yake hayasimami. Na ukisimama utarudi nyuma. Ibn al-Qayyim katika aya liman shaa minkum an yataqaddam au yataakhar, anasema maisha hayasimami, ima unakwenda mbele au unarudi nyuma. Hakuna kusimama hapo hapo ulipo. Ukisimama wewe maisha yanakuacha. Jambo la tatu, wa atathu dunya wa hiya raghima. Huyu mtu anayetafuta akhira, dunia itamfata tu, atake asitake. Lama alimtu anna rizqi la yakulu ahadun yatma'anna qalbi. Al-Imam Shafi anasema nilipotambua kwamba riziki yangu haitotafuna na mtu mwingine yoyote, nimepata utulivu.
Utulivu kwa maana sio kwamba nabweteka nyumbani sifanyi kazi, nafanya kazi, lakini ninachopata najua hii ndiyo riziki yangu, nasema alhamdulillah. Haya maneno huenda baadhi walikuwa wameyafahamu vibaya, kwamba ukiambiwa qanaa basi uache kazi, ulichopata ndio hicho hicho. Fanya madamu kazi yako ni kazi ya halali, na kama kuna uwezekano wa kuongeza bidii ongeza, lakini unachopata mwisho wa siku hiyo ndiyo riziki yako. Wa atathu dunya wa hiya raghima, dunia itamwendea huyo mja itake ama isitake. Wakati tunasoma madrasa ya tahfidh, namalizia hili yaadhiniwe pamoja na kuswali kabisa. Mombasa pale tunapoishi, yani kwenye kituo na mjini ni kilomita 27 kufika tauni kati Mombasa, na pale tulipo kilomita 27. Mara nyingine ilikuwa zinatujia baadhi ya sadaka, yani mtu anapika biriani yake huko kilo 100, 200, inatujia kule madrasa ikiwa ya moto kabisa. Yani siku moja tukakaa tunatafakari kwamba hapa hizi kilomita 27 huyu alibeba chakula akawapita wenye njaa wangapi ambao walikuwa wanahitajia hiki chakula, wingi sana, akawapita, kawavuka wote, katuletea sisi. Tukasema inawezekana siri, sababu tumejishughulisha na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akatuwekea watu ambao watatuhudumia katika maslahi ya kidunia, na ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo maana aya hizi mbili kama alivyomalizia shekhe ni kwamba yule ambaye atafanya kwa ajili ya kuitafuta dunia atapewa yale ambayo atapewa hapa duniani, lakini yaum alqiyama hatakuwa na chochote, kwa kuwa lengo lake halikuwa ni kutafuta thawabu za akhira. Tukomee hapa ili majlisi ijayo tuanze na maneno ya Qatada, ijapokuwa yalikuwa yanahusiana sana, lakini muda sio rafiki kuendelea zaidi. Hapa leo pawe tamati. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.